Hali tumesimama, naomba nisome neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili aliyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 6. Tutaanza na aya ya 51 na kuishia ile ya 59. Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 6 aya ya 51 hadi ile ya 59. Neno la Mungu linasomeka hivi: Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Ndilo neno la Bwana. Naomba tuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Nitangulie kwa kumshukuru sana Mungu kutujalia tuweze kupata nafasi ya kuabudu pamoja nanyi katika ibada hii ya leo. Nipende kumshukuru sana Baba Mchungaji, chaplain wetu James Rubadanja pamoja na baraza kuwa tayari kutukaribisha na kushirikiana nanyi katika ibada hii ya leo. Asante sana, nasi tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu na kwa mpango huu uliofanyika. Jambo la pili, nipende kukushukuru sana wewe Baba Mchungaji James Rubadanja kwa jinsi ambavyo unaendelea kuifanya kazi ya Mungu katika chaplaincy hii ukishirikiana pamoja na baraza na waumini wote. Nimefurahi sana kuona jinsi ulivyoitendea haki liturujia yetu. Mchungaji James kwa asili hatoki kwenye makanisa yenye ilifuata sana liturujia, lakini nimeshangaa mpaka anaweza akafahamu na antiphon akafanya hayo yote. Umekopo vizuri, Mungu akubariki sana. Asante sana. Lakini pamoja na hayo pia nipende kukushukuru sana kwa jinsi ambavyo mnaliongoza kanisa la Mungu. Baba Katibu Mkuu, wewe ni shahidi ya kwamba kanisa la Mungu katika chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam, hasa kwa upande wa vijana wetu wa USCF, lilipata mtikisiko kama miaka mitatu iliyopita. Kutoka kundi kubwa, baadaye walipatikana vijana wachache wanaoanza upya, ni kama wanazaliwa upya. Lakini kwa jitihada zako Baba Mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla, tunawapongeza sana kwamba sasa tumeshangaa kuona kwamba kazi na kasi ya vijana wetu wa USCF katika chaplaincy ya chuo kikuu cha Dar es Salaam inakwenda kwa kasi mno na kuongezeka kwa nguvu mno. Mungu awabariki sana kwa kazi hii njema mnayoifanya.
Sio siri, tuliona mwaka jana kwenye mkutano wa USCF kitaifa uliofanyika Junior Seminary Morogoro, mlikuja na vijana zaidi ya 200 kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana. Lakini pia tumefurahi kuona kwamba katika USCF National Conference ya mwaka huu iliyofanyika kule Arusha, mmekuja na vijana zaidi ya 200. Hongera sana kwa huduma hii. Si hivyo tu, lakini nawashukuru sana pia kwamba mmeweza kushiriki katika matendo makuu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika kuadhimisha maadhimisho ya siku maalum ya CCT ambayo kilele chake ilikuwa mwezi Mei tarehe 28. Tunawashukuru sana chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushika nafasi ya pili ya changizo katika chaplaincies zote za Tanzania. Hongera sana. Mlitanguliwa na kuongozwa na wenzenu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao CCT Day wao mwaka huu walichangia shilingi milioni 3, lakini chaplaincy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mlishika nafasi ya pili kwa kuchangia mchango wa shilingi milioni 1,895,000 na shilingi 400. Lakini nilisikia neno kutoka kwa baba mchungaji Rubadaja akasema mwaka kesho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tutaongoza. Nategemea hivyo baba mchungaji kwamba mtaongoza. Asante sana kwa jitihada hizo. Lakini pia nipende kukushukuru sana baba mchungaji kwa ajili ya kazi njema mlioifanya ya utume. Asante sana kwa kwenda outreach mission kule Nachingwea Lindi. Asante sana vijana, kama kuna waliokuwa wamekwenda kule Nachingwea, kama mpo unaweza kupunga mkono. Asante sana, asante sana, Mungu awabariki sana. Lakini asante sana pia mlituma kundi lingine nadhani kutoka pale Mabibo lilikwenda mkoa wa Morogoro, kijiji cha Mangula kule Ifakara. Wangapi walikwenda huko? Jamani, na mimi nilikwenda na mimi nikaona vijana walivyofanya kazi. Mungu awabariki sana, asante sana. Lakini pia vijana kutoka Duse walikwenda kule mkoa wa Morogoro katika kijiji cha Chamwino pale Morogoro mjini wa Duse. Nadhani Duse hawako hapa, lakini walikwenda huko. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ajili ya kazi njema ambayo mnaifanya katika kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. USCF National Conference ya mwaka 2025 mwezi wa 4 itafanyika jijini Mbeya. Kwa hiyo tunaomba kasi ile ile Mungu atujalie kwenda kule Mbeya tuonane tukijaliwa mwakani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, tumesoma maneno ya uzima katika Injili aliyoiandika Yohana Mtakatifu kutoka sura hii ya 6 mstari wa 51 mpaka 59. Ili tuweze kuelewa vizuri kwa nini Yesu alitangulia kusema mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Na somo letu linazungumza habari ya kwamba Yesu ni chakula cha uzima katika maisha yetu ya Kikristo. Ni vizuri turudi nyuma katika sura hii ya 6 kuona ni nini yaliyokuwa yametangulia katika sura hiyo. Tunaona ya kabisa mwanzoni ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo katika kazi yake ya utume alipata nafasi ya kuwahudumia watu wengi. Katika kuwahudumia watu wengi kulifika wakati ambapo makutano wamekuja watu wengi na wamekaa muda mrefu hawataki kuondoka. Ndipo Yesu akatamani hawa watu wamekaa muda mrefu watakula nini, itakuweje? Akaona ni afadhali kama wangefanya namna yoyote ya kuwawezesha wapate chochote ili wapate nguvu, maana walikuwa wamekaa kwa muda mrefu. Ndipo wakapata, alipowauliza wanafunzi wake, wakapata samaki watano, wakapata mikate mitano na samaki wawili. Naye Yesu akasema leteni, akawabariki wale, akabariki mikate mitano na samaki wale wawili, akawaketisha watu wapatao 5,000, wakaketi wote kwa pamoja, wakala, wakashiba, wakasaza. Na walipofanya hayo walimtukuza, wakamshangilia Mungu na wakamtambua Yesu Kristo, wakamkiri ya kwamba hakika huyu ni nabii kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya tendo hilo kubwa, Waliendelea sasa kuanza kumtafuta Yesu Kristo. Akawa ameenda mahali pengine, na wakaanza kumuulizia, na hatimaye wakamfuata hata ng'ambo ya bahari ya Galilaya. Wakamkuta huko, wakasema, Mwalimu, umekuja lini huku? Mbona tulikuwa wote kule ukafanya kazi hii, na umekuweje tena umekuja leo huku? Tumeamua kukufuata. Wakapanda vyombo vingine. Lakini Yesu akasema, ninyi mmenifuata vizuri, lakini pengine mmenifuata si kwa sababu ya ishara ambazo nilizifanya, lakini inawezekana mmenifuata kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba, na sasa mnadhani kwamba hata huku nako kutakuwa na mikate. Ilikuwa jibu gumu kidogo, na ndivyo ilivyokuwa inavyotokea. Sijajua kwamba kwenye chakula sijui kunakuwa na siri gani. Yaani mtu akikosa chakula hasa kwenye mikusanyiko, huwa watu wanakosa hekima na uvumilivu. Na wengine hata wanaanza kufanya ugomvi kwenye chakula tu. Na kinaweza kuwa ni chakula kile kile ambacho na nyumbani huwa anakula, lakini kwenye mikusanyiko inakuwa ni shida. Ninakumbuka nilipokuwa Sunday school mimi, yani ile chai ya Sunday school, ya sikukuu ya Sunday school ya Mikaeli na watoto, yani ile chai siwezi kuisahau. Inakuwa mwambie mama kwa kitu kinginecho, lakini ile chai inakuwa ni ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kawaida ndivyo inavyotokea hata kwenye mkusanyiko mwingine. Kuna mtu mmoja niliona kwamba aliwahi kuchana paka kadi ya mwaliko, alipewa kwenye kuchangia, akachangia, lakini alipofika pale akakosa chakula, basi aliichana ile kadi yake ya harusi pale pale na kuikanyaga na kuamua kuondoka, alafu akawa amechukia kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula tu, chakula ambacho wakati fulani na yeye anaweza kala chakula cha ile aina ile ile hata nyumbani kwake. Kwa hiyo wanafunzi hao wakamfuata, hao watu wakamfuata, kundi kubwa wakamfuata kwa sababu ya chakula walichokula. Ndipo Yesu anawaambia katika mstari wa 27, anasema, lakini nawaambia msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali kitendeeni kazi chakula kidumucho milele na kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Hicho ndicho chakula kitafute. Wakaelewa, wakasema, kumbe hicho chakula. Ndipo wakasema sawa, hicho chakula. Wakasema tunaomba sasa Bwana, tunaomba hicho chakula utupatie sasa, ili tusiendelee kuhangaika. Tupatie chakula hicho tuweze kukipata, ili tusiendelee kuhangaika. Ndipo Yesu katika mstari wa 35, Yesu akawageukia akawaambia, basi kama mnataka chakula hicho, mimi ndimi chakula hicho cha uzima. Na tena si mimi tu, lakini mwili wangu ndio chakula cha uzima. Ha? Yamekuwa hayo tena. Yaani yuko mbele yao kwamba yeye Yesu ndio chakula cha uzima. Na si tu Yesu, lakini mwili wake ndio chakula cha uzima. Hapo ilikuwa ni shida kidogo. Wakaanza kujiuliza, huyu si Yesu? Maana walimfahamu. Huyu si Yesu? Huyu si mwana wa Yusufu? Na mama yake ni Mariamu? Na nyumbani kwao ni pale, na ndugu zake wale. Leo anatuambiaje tule mwili wake, tule mwili wake sisi, mwili wa Yesu tule sisi? Likawa gumu sana. Wakasema hii inawezekanaje? Na wakakumbuka katika maandiko, katika Agano la Kale linazungumza, katika Agano la Kale linazungumza vizuri sana katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, imekatazwa kula damu ama kula nyama na damu ya watu. Na vile vile imekatazwa katika Walawi sura ya 17, Walawi sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 14 inakataza kabisa mistari yote hiyo. Walawi sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 14 inakataza kabisa mtu asile damu ya aina yote, kwa sababu damu ni asili, ni uhai ambao Mungu ameuweka mwenyewe. Sasa ndipo wanasema haya yote tunakatazwa kwenye maandiko matakatifu, lakini huyu anatuambiaje leo tuule mwili wake? Ilikuwa ni swali gumu sana. Lakini kumbe Yesu alikuwa anazungumza katika maana ya pekee, alikuwa anawafunulia katika maana ya roho, ambayo vile vile tunaiona katika Injili ya Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 6, kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Alikuwa anazungumza kula chakula ambacho ni chakula kwa ajili ya roho zao. Mwili wake Kristo ulikuwa unamaanisha wapate kupata mwili wa Yesu Kristo katika kumwamini, ili wapate kupata nguvu za kiimani katika maisha yao. Lakini wao walilichukulia jambo hilo katika hali ya kufikirika, katika hali ya mwili kabisa. Baada ya maelezo mafupi aliyoyasema Yesu, bado jumulisho lake alilifanya jumulisho kwamba yeye ndiyo chakula cha uzima tena kilichoshuka kutoka mbinguni, na kwamba yeye hicho chakula ni chakula yeye ni chakula halisi na damu yake ni damu halisi, ni kinywaji halisi. Kwa hiyo ni vizuri kila aliyemwamini ama mliokusanyika muweze kupata nafasi ya kula mwili wa Yesu Kristo. Na aliwaambia wazi kwamba aulaye mwili huo atakaa ndani yangu daima, nami nitakaa ndani yake, na yeye ataendelea kuzaa matunda mema. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake Yesu waliposikia hayo, neno hilo likawa gumu kwao, wakasema, ni nani awezaye kulisikia? Ni nani awezaye kuelewa? Neno hilo limekuwa gumu mno kwetu. Basi Yesu akatambua mawazo yao nafsini mwao, na hata wanafunzi waliomnung'unikia pia kwa jambo hilo. Yesu akawaambia, jambo hilo nimewaambieni limewakwaza? Hatuoni kama wametoa majibu kwamba ndio limetukwaza, lakini tu kwa kweli walikwazika, maana hawawezi kula mwili wa Yesu Kristo wa kijana ambaye wanamfahamu ni kijana wao wa nyumbani hapo, alafu wale mwili wake na damu yake, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwao kuamini. Lakini baada ya hayo, alipowaambia neno hilo limewakwaza, makutano wengi walirudi nyuma, lakini na wanafunzi wengine pia waliamua kumwacha Yesu Kristo, wakageuka wakasema mambo haya hatuyawezi. Walipogeuka na kuondoka, ndipo Yesu akawageukia wale tenashara, wale 12, mitume 12, akasema, je, na ninyi mwataka kuondoka? Petro akajibu akasema, twende kwa nani Bwana? Maana wewe ndiwe uliye nayo maneno ya uzima. Kumbe ugumu wa maneno yote yale ulitokana na tafsiri za kibinadamu. Ugumu wa maneno yale yote ulitokana na tafsiri za kibiolojia, lakini Yesu anatoa jibu kuwa maneno hayo aliyowaambia sio maneno ya kawaida, bali ni maneno ya roho na tena ni ya uzima, ambayo tunaweza kuona katika mstari wa 63 kwamba ni maneno ya roho tena maneno ya uzima. Ndugu zangu wapendwa, Wakristo tunaamini leo kuwa Yesu Kristo alitoa mwili wake kama mkate wa kweli pale msalabani kwa ajili ya maisha ya ulimwengu wote. Aliangikwa msalabani na kufa msalabani na kuutoa mwili wake, na mwili ule ulikuwa sadaka kwa ajili yetu sisi sote. Na hata mimi na wewe leo kuitwa Kristo ni kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo uliokufa na kugongomelewa pale msalabani. Hivi ndivyo alivyoonyesha Yesu mwenyewe katika chakula cha jioni alipokuwa na wanafunzi wake. Alikaa na wanafunzi wake, akaumega mkate, akachukua na kikombe, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu, na twaeni hiki ndicho kikombe cha agano kwa damu yangu, kwa kikombe cha agano ambayo ni damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu, kwa ajili ya imani ile mnayoniamini mimi. Leo makanisa yetu, mchungaji akitangaza kwamba kuna ibada ya meza ya Bwana, huwa Wakristo wengi wanaamua kuondoka. Ndio maana Yesu alisema kwamba, je, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akasema, twende kwa nani Bwana? Maana wewe una maneno ya uzima. Wakristo wengi huwa wanaamua kuondoka. Na sababu yao ya msingi kwa nini wanaondoka, wanasema hawakujiandaa. Wengine wanasema hawakujiandaa. Kwa nini hawakujiandaa? Kwa sababu labda katika juma hilo wamepita katika mapito yasiyo ya kawaida na wanajifahamu.
Na kulikuwa na mafundisho ya kwamba utakapokwenda kushiriki ibada ya meza ya Bwana, kama wewe umefanya mambo ya kwako yasiyompendeza Mungu, inawezekana kuna mambo yatatokea katika tendo hilo unaposhiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo tangu mwanzo kanisa lilipofundisha liliwaogopesha watu, watu waliogopa, hawawezi kushiriki meza ya Bwana, anaogopa. Na wakati fulani katika siku za nyuma kulikuwa na ibada maalum ya majuto, yani juma moja kabla ama siku tatu. Mara nyingi nakumbuka zamani tulikuwa tunafanya siku ya Ijumaa, unakwenda kwa mzee wa kanisa, unachukua cheti cha kwamba mimi nitashiriki ibada ya meza ya Bwana, ndipo unafanya ibada. Na kama kuna jambo lolote unamwambia mzee wa kanisa, wanaomba kwa ajili yako, mnapiga magoti, unatubu, na ndipo unakuwa unajiandaa kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Walizoea hivyo. Lakini ndugu zangu wapendwa, Wakristo wenzangu, kwamba kwa sababu mwili wa Kristo ulitolewa pale msalabani kwa ajili yetu, ni nafasi ya kwetu ambayo ni ya neema ya ajabu ambayo Kristo ameifungua kwetu, ni kila wakati na wakati wowote na haina muda wowote. Unaweza kaenda msalabani kwake Yesu na kuomba msamaha, Bwana unihurumie, unisamehe, na Bwana yuko tayari kunyosha mkono wake na kukusamehe, kwa sababu damu yake ilimwagika msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unakimbia neema hiyo wakati imefunuliwa kwa ajili yetu, wakati msamaha umekuja kwa ajili yetu, neema imefunuliwa. Kwa nini ukimbie? Unakokimbilia unakimbilia wapi? Utakwenda kupata wapi msamaha? Utakwenda kupata wapi ondoleo la dhambi? Maana hakuna mahali pengine popote na hakuna jina lingine tulopewa chini ya mbingu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo usikimbie neema hiyo, usikimbie neema hiyo. Hebu mkimbilie Yesu Kristo, ili hata kama kuna jambo lolote ulilifanya usikimbie. Ndio wakati wako mwafaka, ndio wakati wako, suluhisho lako la kutengeneza maisha yako. Na tunaposhiriki ibada ya meza ya Bwana, inakuwa ni ibada ya pekee kabisa ambayo Mungu anatutangazia katika ibada ile ya kwamba anatusamehe dhambi zetu zote, anatuondolea makosa yetu yote. Na tunasoma ile Zaburi ya 103 ambayo inatuambia kwamba kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi ilivyo mbali, ndivyo Mungu anavyoweka dhambi zetu mbali naye na mbali nasi. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi ya pekee katika ibada ile ya meza ya Bwana. Ndipo mahali pa pekee tunapoweza kuungana, tunapoweza kuungama, tunapoweza kupata ondoleo la dhambi na msamaha na kutiwa nguvu katika kula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuinywa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo katika maandiko haya vile vile alijitambulisha kuwa yeye ni maana. Sio maana, yeye ni mana. Yeye ni mana. Mana ni chakula ambacho wana wa Israeli wakiwa safarini kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani waliendelea kula njiani. Walipotoka Misri waliingia jangwani, wakakosa chakula, wakakosa maji, wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakamlilia, wakasema ni afadhali ungetuacha tufe kule kule Misri. Kule tulikuwa tunakula na kunywa, tulikuwa tunashiba, ni afadhali tungefia kule kuliko umetutoa kule na umetuleta jangwani. Sasa leo tunataka tufe hapa jangwani, tunawaona watoto wetu wanazimia, wamekosa chakula, wamekosa maji. Kwa sababu hiyo ni afadhali turudi, uturudishe kule Misri. Ndipo Musa akawaambia, sikilizeni nimuulize Mungu, na Mungu atatenda jambo kubwa na la ajabu. Mungu alipomsikia Musa, Mungu aliamua kushusha chakula. Chakula kile walikuwa hawakijui. Alishusha chakula asubuhi, kulikuwa kunaanguka umande, umande wa ajabu kabisa. Na umande ule ukianguka, ndipo kila mmoja aliruhusiwa kwenda kuokota vitu ambavyo vilikuwa vimetokana na ule umande, kama vitu kama vidogo vidogo, mikate, kama mikate hivi. Basi chakula kile walikuwa hajui hata jina lake, lakini wakakibatiza, wasema chakula hiki kitaitwa mana, kwamba ni chakula ambacho kimewafanya wasurvive wanapokuwa kule jangwani. Alafu jioni aliwateremshia vitu vya ajabu, aliwaletea kware. Kwale, wanyama hawa wa porini walishuka tu wanakuja karibu na banda yao, yani kila mmoja anajiokotea kwale. Pamoja na kwale jinsi alivyo mjanja sasa hivi huwezi kumkamata, au kanga huwezi kumkamata, lakini wakati huo Mungu alipokuwa amewaleta amewashusha kwale, wakawa wanakuja kwenye mabanda yao. Kwa hiyo kila mmoja akawa anajichukulia kwa jinsi anavyotaka na anakula kwa jinsi anavyotaka. Kwa hiyo chakula hicho cha mana pamoja na hao kwale waliendelea kula katika kipindi chote wakiwa jangwani katika safari kwa miaka 40, Mungu akiwatunza na kuwalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ni mana.
Yesu anasema mimi ni mana, mimi ni chakula cha uzima. Kama kile kilichowatunza wana wa Israeli, sasa chakula hicho cha uzima leo kinatutunza sisi wa Kristo. Na yeyote anayemwamini na kumpokea Kristo basi anatunzwa na chakula kile, naye anakuwa hai na ataishi milele na atapata uzima wa milele kwa sababu ya neema ya Kristo ilivyo. Ukisoma Kutoka sura ya 16 utasoma habari hiyo nzima ya ile mana iliyokuwa imetolewa. Kwa nini imetolewa? Kwa ajili ya kuwatunza na kuwafanya wasurvive wana wa Israeli wakiwa kule jangwani. Hivyo kwa muamini yeyote, kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo ni kula mwili wake Yesu Kristo kwa ajili ya kuishi kwetu hapa duniani ili tuweze kuendelea kumtumikia. Kula mwili wake Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu siku zote, kwamba tukiwa ndani ya Yesu Kristo, tukiwa tumeshiba neno lake, tukiwa tumeushiba mwili wake, basi tutatenda yaliyo mapenzi ya Mungu siku zote za maisha yetu. Kula mwili wa Kristo ni kuendelea kukaa ndani yake, kama anavyotualika katika mstari ule, kwamba ni kuendelea kukaa ndani yake, kuishi daima ndani yake, kama vile ambavyo tumeona katika Yohana pia 15 mstari wa 4 na wa 5, kama vile unavyofananisha mzabibu na tawi, kwamba mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu mtazaa sana. Kwa hiyo anachowaambia, anasema vizuri, kaeni siku zote muendelee kukaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ili kwa kukaa ndani yangu na ninyi ndani yangu, basi mpate kuendelea kubarikiwa katika maisha yenu. Kumbe kula mwili wa Kristo ni kuendelea kulishika neno la Mungu wakati wote na kulifanya kuwa mwongozo katika matendo ya maisha yetu kila siku na kila iitwapo leo. Watu wanaanguka katika dhambi kwa sababu wanakwasha koo, kwa sababu wanautapia mlo, kwa sababu wanalishe duni ya neno la Mungu, ya mwili wa Mungu, wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Na yeye anatuahidi yeye, yani aulaye mwili wangu hatapata njaa, hataona njaa, na ainywaye damu yangu hataona kiu milele. Kwa hiyo ni kwamba ili upate kuishi katika maisha ya Ukristo wako ukiwa umekula mwili wa Kristo uko ndani yako, huwezi kutetereka kwa namna yoyote, maana huo utakufanya upate maongozo katika matendo yako yote na kila itwapo leo. Hata hakuna jaribu litakalokusumbua kwa sababu unayo nguvu ya neno la Mungu, unayo lishe kamili. Lakini usipokuwa na lishe kamili, hata upepo tu, hata kitu kidogo tu kitakuyumbisha. Tunaanguka katika dhambi wengine kwa sababu ya kushawishiwa. Na unashawishiwa kwa sababu unaanguka kwa sababu huna misingi ya neno la Mungu. Huna chakula cha kutosha katika roho yako. Huna chakula cha kutosha katika imani yako. Kumbuka Yesu alikuwa mwanadamu pia, lakini pia Mungu. Alichukuliwa na shetani nyikani kwenda kujaribiwa. Alijaribiwa majaribu yale mazito makubwa matatu, lakini kwa sababu alikuwa ameshiba, alikuwa na lishe kamili, alikuwa na dozi kamili katika imani yake, katika roho yake, hakuna hata jaribu lililomsumbua. Aliyapangua yote majaribu na akamwambia shetani, ondoka kwangu shetani, kwa kuwa imeandikwa, mimi nitaendelea kumtumikia Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusiwe na hofu ya kushindwa, tusiwe na hofu ya kuangamia, tusiwe na hofu ya kuanguka katika majaribu. Unaanguka katika majaribu kwa sababu huna dozi kamili ya neno la Mungu, huna dozi kamili ya chakula cha uzima, huna dozi kamili katika moyo wako, katika imani yako. Na Bwana Mungu atusaidie kila mmoja wetu awe na dozi kamili, awe na mwili wa Kristo, awe na damu ya Kristo inayomsafisha, inayompa ushindi kila iitwapo leo. Kula mwili wa Kristo tunawezeshwa kupata nguvu ya kushinda dhambi. Na kula mwili wake Kristo kunatuwezesha kutustawisha katika maisha yetu, na tunaingia katika ushirika wa Mungu wetu, na tunakuwa sehemu ya Mungu wetu, na Mungu wetu anakuwa sehemu ya maisha yetu. Ni uzuri ulioje kwamba sisi tunakuwa sehemu ya Mungu na Mungu anakuwa sehemu yetu. Kwa hiyo tunakuwa sisi na Mungu tuna ushirika. Maana anasema kwamba aulaye mwili wangu atakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake. Usikae peke yako. Ukikaa peke yako mjaribu akija utaanguka. Ukikaa peke yako majaribu madogo yakija utayumba, utaanguka. Lakini ukikaa ndani ya Kristo na Kristo akikaa ndani yako, Na Mungu akikaa ndani yako na Utatu Mtakatifu akikaa ndani yako, liwe lijalo lolote halitakuyumbisha, maana una dozi kamili katika maisha ya imani yako. Bwana Mungu atusaidie sana. Imani yetu izidi kuimarika, tupate kupata nguvu ya kweli katika maisha yetu. Yesu Kristo ni chakula cha uzima, tena uzima wa milele. Hivyo kumwamini Yesu Kristo na kumtegemea zaidi daima, tunaona ushindi katika maisha yetu. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atupe nguvu, atupe kutambua kwamba tuna mahali pa kukimbilia. Tunao mwili wa Kristo. Tunahitaji Kristo awe ndani yetu. Tunahitaji kula mwili wake. Maana kumwamini yeye, kumtegemea yeye ni lishe kamili, tena ni lishe endelevu isiyokoma, isiyoyumbishwa. Vijana wangu wanaokuwa, vijana wa USF na vijana wengine wanaingia sana kujaribiwa, na wengine wanaanguka. Na asante kwamba wengine wanasimama imara mpaka dakika ya mwisho, lakini wengine wanaanguka. Kuanguka kule kunasababisha tu na zile tamaa, lakini na kule kupungukiwa na ile dozi, lishe kamili, lishe endelevu katika maisha yetu ya kiroho, yaani mwili wa Kristo. Hebu kila mmoja ahitaji kuwa na mwili wa Kristo katika nafsi yake, kula mwili wa Kristo, kunywa damu ya Kristo, kushikamana na Mungu wetu, kushirikiana na Mungu wetu na kuishi naye siku zote za maisha yako. Na Mungu atakuwezesha, atakushindia, na hakuna jaribu litakalokusumbua katika maisha yako. Yesu Kristo ndiye mwili, ndio chakula kinachotuletea uzima katika maisha yetu siku zote. Hebu tujisikie kuwa na baraka na kuwa na mabavu ya kwamba tunaye aliye mshindi wa yote. Yaani tukiwa na Yesu Kristo hakuna jambo linaloweza kukuteteresha. Bwana Mungu atubariki, Bwana Mungu atutunze, tuendelee kuimarika, tuendelee kuwa na lishe endelevu, tuendelee kuwa wakamilifu katika imani yetu, ili tupate kumwishia yeye hadi siku ile atakapokuja na hata kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.